Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Furahi sana kukutana na wanachama wenzangu, wajumbe wa kamati ya siasa ya tawi, mwenyekiti wangu ambaye amekuwa jirani yangu pia kwenye nyumba tunakokaa huko. Kwa kweli hapa nipo ni zaidi ya kuwa nyumbani kwa maana ya kichama, lakini ni nyumbani kwa maana ya maisha yangu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kiongozi aliyeasisi taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Siasa yake ya ujamaa na kujitegemea ni siasa ambayo imetuunganisha na kuwapa fursa watoto wa maskini kama mie. Na kwa wanachuo mlioko hapa, pamoja na changamoto nyingi za kusoma na nazielewa, makazi, posho ndogo, wengine mnajilipia, najua maisha hayo nimeyaishi, lakini bado nyinyi ni miongoni mwa watu mliopendelewa, na mimi ni miongoni mwa watu tuliopendelewa. Kwa hiyo kazi tulionayo kubwa ni kurejesha hisani kwa kuwahudumia Watanzania kutokana na maarifa na ujuzi tunaoupata katika vyuo vikuu vya umma ambavyo vinaendeshwa na serikali yetu kupitia kodi za wazazi wetu. Lakini tawi hili lina mchango mkubwa wa malezi na maeneo yote haya ya Ubungo mpaka Msewe. Kutokana na uhaba wa makazi, wanafunzi wengi wanakaa nje ya chuo. Changanikeni. Kwa hiyo usalama unawahusu wenyeji. Pango wakati mwingine wanaishiwa, wengine wanatoroka na kodi pia. Wengine wanapunguziwa na wanaishi na wale wanaowapangisha kwa roho ya hisani kama tunayoiona kwa Mama Fatuma Kivugo ambaye ametupa eneo hili na kutusitiri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru wana Dar es Salaam na hasa wale wanaokaa katika maeneo ambayo wanavyuo wanasoma kwa kuwa na uhusiano mwema na wanafunzi na kuwapa huduma ya malezi, makazi na kila aina ya ulinzi. Nawashukuruni sana. Mimi mwenyewe nimeishi Msewe, na wakati ule Msewe kulikuwa na adha ya maji. Kwa hiyo unakuwa na vifaa vya maji vingi kuliko hata mahala pa kukaa. Nimeishi pia Ubungo Riverside pale, na kwa sababu ya hali ya umaskini, gharama ya daladala, na wakati huo ilikuwa nadhani shilingi 50 mpaka 100, ilikuwa natembea. Kwa hiyo unakuwa na ile mifuko iliyozuiliwa ile, kwa sababu kuna joto kubwa sana Dar es Salaam. Ukija kufika chuo kikuu kwa kupanda mlima, mwili wote umeloa jasho. Kwa hiyo lazima uwe na nguo, shati la kutembelea na shati la kubadilisha ukifika darasani. Kwa hiyo ni vizuri mnapokuwa mnazungumza changamoto hizi mjue kabisa wote tumeziishi, na hata kama tumevuka changamoto hizo tusisahau tulikotoka. Kwa hiyo wanachuo, najua wako mnaotembea kama mie kwenda kwenye hosteli ambazo hazikuwepo, zile hosteli za Mabibo hazikuwepo. Ilikuwa ni pressure kubwa sana iliyotokana na sisi tuliofika, na mimi nikajiita rais wa off campus. Kwa hiyo watu niliosoma nao wengi wananijua kama rais wa off campus. Memsikia Zito anasema niligombea ubunge urais nikashindwa, kana kwamba nimeshindwa mitihani. Sikuwahi kushindwa mitihani mie, lakini nilipata umaarufu kwa kuwatetea wale waliokuwa wanaishi nje ya chuo. Leo tuna mabweni ya Mabibo na tuna mabweni ya Magufuli.
Wakati ule 70% ya wanachuo walikuwa wanakaa nje ya chuo, na adha ilikuwa kubwa kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wengine mnakuja kuiona Dar es Salaam kwa mara ya kwanza katika maisha yenu. Leo angalau tumeongeza mabweni, kuna ukarabati wa hall 2 na hall 5 unaendelea, na sio kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, hata Mzumbe mabweni yamejengwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru Watanzania kuendelea kulipa kodi kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao maskini, na mimi ni miongoni mwao. Na haya maisha ya Abiani, maisha ya Msewe, Ubungo Riverside, chuo kikuu, ni zaidi ya miaka 20 nimekaa tangu nimeingia kidato first year mwaka wa kwanza mpaka shahada ya tatu. Na namshukuru Mungu sikuwahi kugombana na mtu kumwomba radhi. Kwa hiyo ni vizuri nyie mlioko hapa muishi maisha hayo ya adabu, ya nidhamu, ya heshima, na kutambua kwamba mazingira haya ni maisha ya kutegemeana. Lakini pia wakazi wa maeneo haya wanapata huduma ya afya katika vyuo vyetu. Ulinzi wa polisi huo katika chuo. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana wa kijamii, wacha wa kisiasa, wa kijamii kati ya vyuo na maeneo jirani. Na kwa hiyo tawi hili ni tawi muhimu sana la kuunganisha wanachuo na raia wanaozunguka eneo hili. Sasa mambo ya siasa haya na taaluma ni mambo magumu kidogo. Wakati mmoja unatakiwa uwe mwanataaluma huru, na kuwa huru sio kwamba huna upande, namaanisha haimaanishi kwamba huna upande. Unakuwa huru kwa maana ya kuwa na msimamo, halafu pia lazima pia usimamie maslahi ya chama chako. Na leo sasa nawaona makada ambao tuko hapa, mpaka Profesa Kimambo yuko hapa, imebidi uchukue uamuzi mzito kidogo kuwa hapa. Yuko hapa kama Kimambo mwenyewe, sio kama kiongozi wa chuo. Na tumeisha hivyo. Na msomi ni vizuri ukajua kutenganisha wakati gani ufanye kazi gani. Kwa hiyo napenda kuwapa salamu kutoka kwa mwenyekiti na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye naye kasoma hapa shahada ya kwanza na ya tatu. Lakini kabla yake Rais Kikwete kasoma hapa shahada ya uchumi. Tena yeye alikuwa ni kiongozi pia, kaanza shughuli za kisiasa akiwa chuoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa kasoma hapa na walimu wake wengine wako hapa. Kuna siku moja nilisikia anamtambulisha Mwalimu Tembe kama mwalimu wake, naye yuko hapa. Kwa hiyo msione haya kujitambulisha kama wana CCM, kwa sababu wana CCM wanaotokana na vyuo vya umma ni wana CCM ambao wameonyesha uwezo wa kuongoza taifa letu. Na msibabaike kwenda kwenye vyama ambavyo havina matawi, havina mabalozi, havina rekodi yoyote, havina sera. Maamuzi ya viongozi wake hayatokani na vikao kama mlivyosikia. Vikao vyao ni mitandao ya kijamii. Vyama hivyo vinaweza vikatusaidia kutuchangamsha, lakini haviwezi vikaaminika kupewa nchi kuiongoza. Na wana bahati mbaya, awamu ya tano imewadhihirishia kwamba hawana lolote. Hoja zao zimepwaya, wamechoka. Kwa swala la kuwapa uongozi uwe wa mtaa, Uwe wa kitongoji, uwe wa kijiji, uwe wa kata kwa maana ya udiwani au ubunge, wacha urais, hawana sifa ya kuongoza, kwa sababu chombo cha kisiasa cha uongozi ni chama cha siasa, na chama cha kisiasa unakipima kwa idadi ya wanachama wake, uwezo wa viongozi wake, mifumo ya uongozi wake, mtandao wa wanachama nchi nzima, sera na itikadi na falsafa ya chama hicho, na rekodi ya kihistoria ya viongozi wake. Kwa bahati mbaya, miaka 20 baada ya vyama vingi, hakuna chama ambacho kimefikia hatua ya kuridhisha ya kukabidhiwa mamlaka. Sasa kama wasomi waambieni wasiwe na haraka kujenga chama kikawa taasisi, kikaaminika, kikawa na mtandao wa wanachama. Si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tunahitaji vyama, na nadhani njia rahisi ni hivi vyama kufa halafu vikazaliwa upya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.